One way of training them. The other day, vijana ama katika kanisa la AIC Njoro kulikuwa na Youth Sunday na vijana ndio walikuwa wakiongoza, and I was so impressed, so impressed kuona vijana wetu pale. Niliweza kuhesabu watoto wengi wa washirika wetu. Praise the Lord. And I think it's joy, kuna raha wakati unaona kwamba watoto wako wameona kwamba ile njia ambayo umeamua kuifuata ya imani ndio njia ambayo inastahili. Praise the Lord. Kwa hivyo let's encourage them to sit next to us wakati ibada inaendelea, wasikie kitu na amini ya kwamba kitakuwa baraka kwao. Basi as they come in, I believe walimu pia watanisaidia ili waweze kusettle haraka. Basi Jumapili kama mbili tatu ambazo kadha ambazo zimepita, and I thank God for Wangai kwanza. Asante kwa sababu ya that challenge, na asante kwa sababu wangapi wangekumbuka sermon ya kwanza ambayo ilikuwa recorded. I think that's very good. Naendelea katika hiyo kazi, we appreciate you and the team that is you are working with. Na tuendelee kusubscribe, tuendelee kulike, si ni kweli? So that na tuendelee kuwatch hizo videos ambazo zimetumwa kwa sababu inatukumbusha mambo mazuri. Basi karibuni tena na tuendelee katika ibada yetu. Mgeni wetu, always feel ya kwamba you're in the right place, ya kwamba you're doing the right thing, ya kwamba you are valued kwa sababu wewe ni wa thamani sana. Jumapili moja kama mbili ambazo zimepita, I also made an appeal ya kwamba asante kwa sababu tukiangalia pale nyuma kuna vitu ambavyo vimekuja vya kujaribu vya kukamilisha pale nyuma. Kweli ni kwamba hata zile pesa tulitoa hazitatosha, that is the truth of the matter. Na kwa hivyo we are still appealing kwa members ya kwamba vile Bwana atakavyokuwezesha kusupport ile kazi, please do it. Praise the Lord. As the Lord leads you. Unaweza jiandikisha na secretary, useme mimi nitafanya hii na vile vingine, and let's do it consistently bila kuchoka, kwa sababu naye Mungu ametubariki. Si ni kweli? Sijui kama mnaona vile mashamba yalivyo this year. Yako aje? Yanapendeza, si ni kweli? Hata kama hujakula bebe unasikia tu full kwa sababu unaona vile mambo yako. Kwa hivyo tukibarikiwa na sisi pia tushukuru Bwana kwa sababu ya vile anavyotutendea. Basi siku ya leo nataka tuingie katika haya, naona bado watoto wanakuja. Nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana, twendeni, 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 twendeni nyumbani mwa Baba. Praise the Lord. Haya, watoto mtulie kabisa, mkae karibu na wazazi tafadhali. Wazazi wakubali kukaa na watoto wao karibu na ili tusiwe na a lot of movement. Basi kuna mambo ambayo tumeangalia siku kadha. Nataka tu kuwarudisha nyuma. Siku moja tukasema juu ya the parable of the sower, si ni kweli? Na tuliposema hivyo tukasema ya kwamba kuna mbegu moja ambayo ilianguka kwenye mchanga mzuri iliyozaa moja 100, moja 60 na moja 30. Praise the Lord. I think ombi letu limekuwa kwamba mbegu ambayo imepandwa, ambayo ni neno lake Mwenyezi Mungu, ikaanguka kwenye mchanga mzuri na ili iweze kuzaa zaidi. Praise the Lord. Jumapili iliyofuata pia tukaangalia mfano mwingine wa yule ambaye alipeana talanta zake. Praise the Lord. Moja akapewa 5, mwingine 2, mwingine 1. Na tukasema kulingana na uwezo wa kila mmoja. Praise the Lord. Wa kwanza wawili, wa yule ile 5 na yule aliyepewa 2, walienda upesi na wakafanyisha kazi haraka. Wakawekeza.
Na wakati yule mwenye kazi aliporudi, na ikawa ni wakati wa kutoa habari za kazi zao, mmoja akasema, ulinipatia 5, tazama nimevuna zingine 5. Wa pili akasema, ulinipatia 2, tazama nimeleta zingine 2. Praise the Lord. Na ukiangalia hawa wawili walipongezwa na kukaribishwa kula pamoja na mwenye kazi. Praise the Lord. Tukasema ni vizuri kutumia talanta zetu, our gifts, si ni kweli? Na pia tufanye kazi. Kama wewe ni mkulima, fanya kazi. Kama wewe ni mwanafunzi, fanya kazi. Tumia kipawa chako na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Wherever the Lord has placed us, tukubali kutumia nafasi ile na ili pia kujiendeleza. Na wale ambao, na pia kuwekeza hata katika biashara, si ni kweli? Trusting ya kwamba ile ambayo tutafanya itafanikiwa na ili pia tukaweza kuwa na kitu cha kupeana. Praise the Lord. Na kuna jamaa mmoja ambaye alisema, wewe unavuna mahali hujapanda. Unakusanya mahali ambapo hujatawanya. Si ni kweli? Kwa hivyo mimi nilienda nikazika iliyo yako. Si ni kweli? Na yeye akaambiwa, wewe mtu ambaye ni mlegevu, mtu ambaye ni wicked, mtu ambaye ni mbaya. Sawa sawa. Ungepeleka pia hata kwenye benki na ungenipatia ikiwa na faida. Si ni kweli? And so we are saying here kwamba ni vizuri wapendwa tufanye kazi. Praise the Lord. Na hilo wazo limekuwa sana katika moyo wangu. I'm just wondering what you're going to do. Kwa sababu ningependa kuona pia tukikua kama kanisa. Praise the Lord. Na kwa hivyo nilipokuwa nikifikiria, nataka kuwarudisha tena katika sehemu moja ambayo tumesoma hapo awali, na niliguzwa na mstari mmoja tu wa mwisho pale. Kwa sababu ndio naona kwamba vile kanisa la kwanza lilivyokuwa. Nikaanza kujiuliza ni nini hii ambayo ilifanya kanisa hili likue. Praise the Lord. Naomba tuende pamoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa pili, second, no, not second, but Matendo, Acts chapter 2, na tutasoma mstari wa 42 mpaka mstari wa 47. Lakini kabla hatujasoma 42, hebu angalia mstari wa 47. Maandiko yanasema kwamba wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Praise the Lord. Akazidisha nini? Kanisa. Praise the Lord. Tulipokuwa tukijitayarisha kwa ajili ya 10th of August, tukasema ya kwamba Bwana ndiye anayetupatia mbegu na pia kuzidisha. Praise the Lord. Praise the Lord. Na tukasema ya kwamba I pray ya kwamba Bwana azidishe kazi ya mikono yenu. Sawa sawa. Na naomba Bwana pia azidishe kanisa lake. Na ili kanisa likaweza kuzidishwa, basi ni mambo gani ambayo tutaangalia hapa? Let me read from verse 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kama kuna kitu hukumbuka, kama ni kitu ambacho kilitendeka jana, ni wakati ambapo nilikuwa katika kanisa moja inaitwa AIC Githioro. Na tulipokuwa pale niliingia wakati ambapo vijana mara nyingi walikuwa na shirika na makanisa mengine. Kwa hivyo walikuwa naenda after the service, wangeenda AIC ama ACK, PCEA, Full Gospel, everywhere. Na tukatembea very faithfully. Lakini siku moja nikatazama nikaona ya kwamba kila mahali tulipokwenda vijana wangu wa AIC walikuwa watulivu tu, walikuwa wananyamaza tu, Wengine wanatoa ushuhuda, wanaimba, lakini vijana wangu wamefanya nini? Wametulia tu. Sasa yule ambaye alikuwa mdogo wangu nikamwambia, na I feel strongly nastahili kufanya kitu tofauti ili tujenge vijana wetu. Can we withdraw kidogo? Badala ya kwenda katika zile shirika, twende tushirikiane sisi kwa sisi kwanza, tutiane nguvu, tuone vile kazi itakavyokuwa. Na I thank God kwa sababu tulipofanya hivyo, tukaanza kutembeleana, katika nyumba za vijana wetu every Sunday, every Sunday tulipomaliza service, Bwana akawa mwaminifu kwetu ya kwamba kila nyumba tulipokwenda kulikuwa na mtu alikuwa anaokolewa. Praise the Lord. And I thank God because out of that kakuwa kiasi kwamba tulikuwa sasa tumeona penda tena tujigawanye tena. Kuna mahali kulikuwa kunaitwa Geashonge, kwingine kulikuwa kunaitwa Umoja na kwingine Karushwa. Vijana wa Karushwa wakae kwao, vijana wa Geashonge kwao, Umoja kwao, waendelee kufanya kazi ya Mungu pale. And one of the things naweza sema hapa kwa ujasiri ni kwamba wengi wa hawa ambao tulikuwa nao ni wahudumu katika injili hii. Praise the Lord. Na wengine wamekuwa wachungaji, wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni viongozi wa akina mama. Tuwashukuru Bwana kwa sababu ya yale ambayo alifanya kupitia ule ushirika. Praise the Lord. Sasa nikaanza kujiuliza, je, tunastahili kufanya nini na ili kanisa la Bwana lizidishwe? That's a big question. Ni mambo gani haya ambayo tunastahili kufanya na ili kanisa la Kristo likazidishwa? Na kwa haraka sana nataka kutaja mambo matatu. Unajua wahubiri wazuri watasema mambo matatu lakini wataongeza mengi, si kweli? Mambo matatu. Jambo la kwanza nataka kusema kwamba we must be committed to the basics. Lazima tudumu katika mambo ambayo ni ya msingi. The foundational things, yale ya msingi kabisa. Na jambo la pili, lazima tudumishe umoja katika mwili wa Kristo. Praise the Lord. Na jambo la tatu, lazima TUHUDUMIANE. Tukiangalia pale nyuma katika mlango wetu tumeandika ya kwamba lengo letu ni kujulisha wote hekima ya Mungu na kuwakamilisha watu watende kazi ya huduma na ili wajenge kanisa la Kristo. Kwa hivyo tukitaka kanisa lijengwe, lazima pia TUHUDUMIANE. Praise the Lord. Now, ni mambo gani hayo ya msingi? Ni mambo gani hayo ya msingi? Na katika mlango wa mstari wa 10 na, sorry, mstari wa 42 tunaambiwa ya kwamba hawa waliookolewa walifanya mambo, again three things that I want to focus on. Now let me give you the background. Mlango huu wa pili wa kitabu cha Matthew, cha Matendo ya Mitume inalingana wakati wa Pentecostal. Praise the Lord. Wakati ambapo Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake, nendeni na mnigoje katika mji wa Yerusalemu. Si ni kweli? Na wakiwa wanamgoja, maandiko yanasema kwamba Roho aliwashukia kama ndimi za moto zilizokaa juu ya kila mmoja wao. About 120 believers. Na wakaanza kuongea kwa lugha tofauti. Praise the Lord. Walipokuwa wakiongea lugha tofauti, wale watu ambao walikuwa wametoka Mesopotamia, waliotoka Libya, waliotoka Afrika, waliotoka Uarabuni, wakasikia watu wa Galili wakiongea kwa lugha zao. Praise the Lord. Na jambo hilo likawashangaza. Hata wengine wakaanza kusema kwamba hawa jamaa wamelewa, wamekunywa pombe. Lakini Petro kwa ujasiri mwingi akasema kwamba hawa jamaa hawajalewa kama vile ambavyo mnafikiria. Lakini Yesu Kristo amedhihirishwa kwetu. Na kwa sababu alikuja kama ilivyoahidiwa, sasa amemwaga kile ambacho aliahidi, Roho wake juu ya watu. Kama vile Yoeli alivyosema ya kwamba siku za mwisho vijana wataona maono, si ni kweli? Wazee wataota ndoto, na Roho wa Mungu atajazwa kila roho ama kila mtu. Praise the Lord. Wakati Petro alihubiri, watu 3,000 wakaokolewa. I always like that rapid growth. Ya kwamba walianzia 120 ama tuanzia 12 ambao Yesu Kristo alikuwa amewachagua, ikaingia 120, sasa wameokoka watu 3,000, na kwa hivyo kazi ya Mungu ikaendelea. Praise the Lord. Now, walipookolewa, what did they do?
Walifanya mambo gani? Look at verse 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Hayo ndiyo nimeita mambo ya msingi. Mambo ya msingi. Lazima tupee neno lake Mwenyezi Mungu mahali linastahili kuwa. Lazima tuwe tayari kulihubiri, kulisoma, kulielewa na ili pia tulifundishe. Kumbukeni tulisema ya kwamba ile mbegu ambayo ilianguka kwenye mchanga mzuri ni yule mtu ambaye anasikia ujumbe na kuuelewa. Praise the Lord. Na akishauelewa basi anaweza kuzaa matunda mengi na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo lazima neno la Mungu lipewe kipao mbele, lipewe mahali ambapo linastahili. Jambo la pili linalolisema ni kwamba na pia ushirika, fellowship. Fellowship was very very important. Na ningependa kusema hapa ya kwamba Bwana amenipatia nafasi, nimetembea katika shirika zetu. Nilitaja hivyo the other time. I thank God because leo shirika zinakutana hapa kanisani. Na ningependa tuangalie jambo hili la ushirika sana. Praise the Lord. Maana tunapokutana tunatiana nguvu. Amen. Katika ushirika unaweza kuwa na nafasi ya kujieleza kuliko vile unavyojieleza hapa kanisani. Ni kweli ama si kweli? Because pale unaweza toa ushuhuda wako, mwingine umtie nguvu, mwingine akutie nguvu, na tuweze kuendelea na safari. Please tuzingatie mambo ya fellowship. And I look forward to a time ya kwamba kila watu watakuwa wanakimbia kwa sababu kuna ushirika na tungependa kwenda kutiana nguvu na pia kutiwa nguvu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ushirika ni very very important. Fellowship is very important. Na kwa hivyo naomba vikundi vyote tukubali kukutana na kuweza kuendelea mbele na shirika zetu. Na jambo lingine sio tu ushirika, lakini pia walidumu katika maombi. Praise the Lord. Kila siku walikuwa wanakutana katika hekalu yake Mwenyezi Mungu kuomba. Shukuru kwa sababu Jumapili nilisikia watu wakisema washirika wa Monday wako wapi tukutane. I hope they are doing that. Praise the Lord. Kwa sababu wakati ambapo unaomba, Mungu naye anasikia maombi yetu. Praise the Lord. Na akisikia anajibu. Praise the Lord. Na anapotujibu tunaweza kuendelea. Kumbukeni, tumepitia pia kipindi kama kanisa, na kama kuna kitu kiliweza kutusimamisha vizuri ni vile kumlilia Bwana na akasikia kilio chetu. Praise the Lord. Kwa hivyo let's not tusislacken katika maombi. Ni vizuri kumuomba, ni vizuri kwenda kwake katika hali ya maombi, kwa sababu ni vyema kufanya hivyo. Now let me go to something else. I'm going to be very quick. Katika mstari wa 43 na kuendelea, ningependa kusema kitu cha pili ya kwamba sio tu mambo ambayo nimeyaita ya msingi, maombi, neno lake Mwenyezi Mungu na ushirika ya kumega mkate, lakini pia the concept of unity, umoja. Walidumu katika umoja. Praise the Lord. Kama kuanzia 43 na kuendelea utakuta jina hilo together, pamoja, umoja limerudiwa pale mara kadha. Na ningependa kusema ya kwamba kama kuna kitu ambacho kinatutia nguvu kama Wakristo ulimwenguni kote ni kule kuwa na umoja. Praise the Lord. Being united, being one, one in purpose and focus. Praise the Lord. Now why am I insisting on umoja? Ukiangalia hawa maandiko yanasema kwamba walikuwa pamoja hekaluni, praise the Lord, wakawa pamoja katika nyumba zao, ni kweli, wakamega mkate pamoja kila siku. No, and as a result of this, ishara kubwa zikatendeka, miujiza mikuu ikatendeka, na watu wakashangaa, wakaingiwa na hofu kwa yale mambo ambayo walikuwa wakiyaona. Praise the Lord. Praise the Lord. Kama kuna kitu ambacho tunastahili kuzingatia sana ni umoja katika mwili wa Kristo. Oneness. Si ni kweli? Na let me remind you, wakati mmoja niliquote jamaa mmoja ambaye anaitwa Rick Warren. Rick Warren ni kiongozi wa kanisa moja kubwa sana Amerika. Na katika lile kanisa, katika kitabu chake kimeitwa Purpose Driven Church, Amesema ya kwamba one sign of a healthy church, one sign of a healthy church ni mahali ambapo hakuna gossip. Praise the Lord. Mahali hakuna nini? Maana wakati ambapo kuna inaitwa aje by the way? Hiyo juko na nini katika kanisa, mambo mengi huharibika. Praise the Lord. Praise the Lord. We must guard ourselves. And I want to tell you, I want to remind you, wakati ambapo tulikuwa tuko pamoja, tunaenda pamoja, tunaabudu pamoja, na mambo yalikuwa yanaendelea vizuri sana. Wakati hata sijui mtu mmoja ama wawili walikubali kuingizwa na jambo hilo na shushu shushu shushu, si ni kweli? Ndio mambo yaliharibika. Si ni kweli? Kwa hivyo lazima tuchungane. I want to refer to the book of 1 Corinthians. Ningependa usome katika kitabu cha Korintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka around verse 7. Sitasoma saa hii. Lakini katika kanisa la Korintho, of course ni kanisa ambalo lilikuwa na mambo mengi sana. Lilikuwa na shida nyingi sana. That was one of the most problematic churches wakati wa Paulo. Na ndiposa wanauliza mambo ya ufufuo wa Kristo, wanauliza mambo ya ndoa na mambo mengine mengi. It's about questions. Lakini Paulo akiwaandikia anawakemea kwa sababu katikati yao walikuwa na aina mbaya sana ya uovu. Sawa sawa. Very bad. Ya kwamba ungekuta mwanamume na kijana wake, mambo ya zinaa ambayo hata haistahili kutajwa. Praise the Lord. Na Paulo akiwaandikia anasema ya kwamba lazima muondoe yule mtu ambaye ni muasherati katikati yenu, maana chachu kidogo huchachisha donge kubwa la unga. Anatiguo? A little yeast makes the whole dough ifue. Kwa hivyo nasi tukikubali kachachu kidogo, tuseme ya pengine malice, slander, no, gossip na vitu vingine kama hivyo, unaweza kuta kwamba vimechoma kanisa lote. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo ni vyema sana, ni vizuri kwa watu ambao ni waangalifu. Tusije tukajikuta kwamba pengine I keep telling people ya kwamba na mtu mmoja alituambia kwamba there are some people who eat roast pasta for lunch. Na watu ambao wanakula nini? Kajichoma for lunch. Alikuwa amevaa namna gani leo? Alikuwa anahubiri namna gani? I thank God sio ninyi, si ni kweli? Ni mahali kwingine. It is good to be, I'm not just talking about the pastor. Naweza toka hapa tuanze kuongea, hey, uliona Baba Kiriro namna gani? Uliona mtu fulani namna gani? Kwa nini Karo alituongoza hivi? You know, we must be careful. Praise the Lord. Tuchunge chachu kidogo inaweza fanya nini? Chachisha donge lote na kuharibu mambo mengi sana. Wapendwa, ni vizuri kudumisha umoja. Praise the Lord. It is good to aspire for unity katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Tukapendana kiasi kwamba hata mtu akijaribu kupenya katikati inakuwa ngumu. Praise the Lord. Unfortunately, nimeangalia katika the political circles na mpaka wakati mwingine nasikia vibaya. Utakuta pengine kwa sababu tu ni mwanasiasa amesimama, amekemea yule mwanasiasa mwingine na ni wa kanisa moja. Belonging to the same church. Aibu sana. Si ni kweli? May the Lord help us to dwell in unity. Praise the Lord. Na jambo la mwisho. Jambo la mwisho. I want to look at the same section, verse 46. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Look at verse 44 and 45. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate. Praise the Lord. Praise the Lord. Of course, kanisa hili la kwanza baada ya watu kuokoka, wao walikuwa na ile, walikuwa naona Christ anaweza kuja wakati wote kulichukua kanisa lake. Kwa hivyo walikuwa tayari kuuza hata vitu vyao na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord.
What I'm trying to say is this, ya kwamba waliuza washirikishe wale wengine. Ni kweli? Na hakuna mtu aliyekuwa na haja katikati yao kwa sababu ni kama walikuwa wanabebeana ile mizigo. The point I'm trying to make is this, ya kwamba lazima pia tuhudumiane. Amen? Fanya nini? I am glad because of AIC Jirani. Kwa sababu wakati ambapo kuna jambo, pengine mmoja wetu ameondokewa na mpendwa wake, pengine mmoja wetu ni mgonjwa, that unity is always seen. Praise the Lord. Watu wanasimama na wenzao sana katika ile huduma. But I pray ya kwamba pia Bwana tusaidie kuextend ile kweli katika kukuzana, so that tutaweza pia kualleviate yale mambo ambayo watu wanapitia. Kama naeleweka? Praise the Lord. I pray ya kwamba kama kanisa tunaweza saidiana, tunaweza fanya kazi pamoja na kukuzana, na ili neno lake Mwenyezi Mungu likaweza kuenea na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Now, I want to quote two verses as I focus on this section. Ya kwanza ni katika kitabu cha Waefeso, mahali ambapo tumeandika pale nyuma, ya kwamba lengo letu ni kujulisha watu wote hekima ya Mungu na kuwakamilisha watu watende kazi ya huduma ili wajenge kanisa. Ukiangalia pale, kanisa linajengwa wakati watu wanakubali kufanya kazi hiyo ya huduma. Wakati watu wanafanya nini? Kazi ya huduma. And I'm challenging even the fellowship groups ya kwamba sio tukutane tu ile siku yetu. Can we at the fellowship group begin to see ya kwamba na kuna mtu tunastahili kutembelea? Najua tukienda tumtembelee atamjua Yesu Kristo. I thank God kwa sababu siku ya ilikuwa siku gani? Sijui kama ni Alhamisi, ilikuwa katika ushirika wa Emmanuel. Na tulipokuwa pale katika ushirika wa Emmanuel, I liked the testimonies ambazo zilipeanwa. Mzee Wanyonyi akasema ya kwamba alitamani sana kwenda kanisani mahali fulani, lakini mtu mmoja akamwambia hapana, usikuje wewe, tunaweza kukutana wakati wa katikati ya wiki, lakini usikuje lini kanisani. Mpaka siku moja wazee pamoja nami tukaenda kumuona na tukamwambia juu ya upendo wake Yesu Kristo, na akamkubali huyu Yesu Kristo. Praise the Lord. Kama hatungeenda pengine hangekuja. Kweli ama si kweli? Katika ile shirika pia naye mzee Muhoro akasema kwamba aliokoka wakati watu wa Full Gospel walikuwa wameenda huko kwao kwa ushirika, na pia wazazi wengine hapo wakawa pale na wakamzungumzia, akapeana maisha yake kwake Yesu Kristo. Praise the Lord. Nataka mkumbuke ya kwamba wakati ambapo watu wa AIC Jirani walitoka hapa kwenda kuomba pamoja na akina Beatrice Karanja kwa sababu ya hali ya mume wake, mume wake akaokoka. Kweli ama si kweli? So what I'm trying to say is this, lazima tuhudumiane. Amen. Lazima tukubali kwenda kuambia wengine juu ya upendo wake Yesu Kristo. To share this gospel with them. Na tukifanya hivyo, I believe very strongly ya kwamba naye Bwana ataleta watu kwake Yesu Kristo. Praise the Lord. Katika kitabu nilisema nitataja I'll cite two texts. Katika kitabu cha Wakorintho tena wa kwanza, 1 Corinthians chapter 3, around verse 6 and 7. Of course, Paulo alikuwa ana complain kwa sababu kulikuwa na mgawanyiko katika kanisa lile. Wengine walikuwa wanasema mimi nafuata Apollos, wengine wanasema mimi nafuata Paulo, hata wengine wanasema mimi nafuata Kristo. Mpaka wakauliza, je, Kristo amegawanyika? Of course Kristo amegawanyika. Kristo ni mmoja, si ni kweli? Ubatizo ni mmoja, Roho ni mmoja, imani ni moja. Praise the Lord. Lakini yeye akasema ya kwamba mimi nilifanya kazi ya kupanda. Praise the Lord. Naye Apollos akanyunyizia maji. Praise the Lord. Naye Mungu akakuza ile kazi. Praise the Lord. I want to go to this. I'm emphasizing this kwa sababu the truth is this. Kazi ya kukuza kanisa, ya kuzidisha kanisa ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Lakini ni kazi yake Mwenyezi Mungu akikutumia wewe na mimi na ili kanisa lake likaweza kupanuka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba Bwana atupatie ule mzigo wa kuhudumiana, wa kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, ndio kuambia wengine kwamba Bwana anawapenda Na ili naye Bwana alizidishe kanisa lake kila siku kwa wale ambao watakuwa wakiokolewa. Do you believe with me ya kwamba Bwana atalizidisha kanisa lake? Do you believe with me? Yes. Na ili alizidishe kanisa lake, basi dumu katika yale mambo ambayo ni ya msingi. Wapendwa, tupende neno lake Mwenyezi Mungu. Amen. Tulisome, bali kuketi na kufundishwa neno lake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Na tukifundishwa tufanye kama vile linavyotuamuru. Praise the Lord. Jambo la pili, na tudumishe ushirika. Tushirikiane. Tule pamoja. Tuhimizane kadri tunavyokuwa siku ile inakaribia. Praise the Lord. Na sio tu ushirika, na pia tudumu katika hali ya maombi. Amen. Let's pray. Let us pray. Na ningependa wapendwa kuwatuma kazi. Tumesema kwamba tutakuwa na siku ya anniversary mwezi ujao. Si ni kweli? This time tutafanya kama vile ambavyo tumekuwa tukifanya kwamba tutakuwa na mchango, hapana. This time tungependa kufanya a weekend challenge. Tuwe na ibada hapa on Friday evening, Saturday tuwe na seminar, na tukiweza pia tufanye open, sio tukiweza tufanye open air meeting moja, Sunday tufanye ibada pia tufanye open air. Inawezekana, haiwezekani? Is it possible? Tufanye kazi ya kuhudumu. Na tukihudumu, I want to believe ya kwamba naye Bwana ataongeza kila siku kwa wale ambao watakuwa wakiokolewa. Na zaidi ya yote wapendwa, tudumishe upendo. Praise the Lord. Tudumishe upendo katika mwili wake Yesu Kristo, umoja katika mwili wake Yesu Kristo. Maana sisi wote ni kitu kimoja, tumepatiwa mwili moja, tumepatiwa Mungu moja, and when we do this, naamini ya kwamba Bwana atuwezesha kusimamisha kanisa lake kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Bwana awabariki sana. Amen. As you commit yourselves the foundational things. Amen. Bwana awabariki sana as you commit yourselves to umoja. Bwana awabariki sana as you commit ourselves to serve one another, to serve the body of Christ. Amen. Na ili naye Bwana azidishe kanisa lake. Baba wetu na Mungu wetu, twasema asante. Twalisifu jina lako kwa sababu wewe ni mwema kwa kila mmoja wetu. Thank you because of your word. Your word that is new every day, dear Lord. Nakushukuru kwa sababu ya kutukumbusha kwamba wewe ndiwe unayelizidisha kanisa lako Baba wetu. Na kama AIC Baba wetu jirani, tuomba uzidishe kanisa lako Baba wetu. Na sio tu sisi, tuomba ya kwamba kanisa lako kila mahali likaweza kuendelea na kuenea kwa utukufu wa jina lako. Wazee wakamjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wamama pia wakamjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Vijana wetu Baba wetu wakamjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Even our children, oh God, maana umesema kwamba wokovu huu ni wetu pamoja na watoto wetu Baba wetu. Lord, I pray ya kwamba utatuwezesha kuwa committed katika neno lako Baba wetu. Tuwezeshe kudumu Baba wetu katika maombi. Tuwezeshe pia kudumu katika ushirika Mungu wetu. Naomba ya kwamba ukatuwezesha pia kujitolea sana katika umoja Baba wetu. I pray ya kwamba that we shall remain united, oh God. Lord, those things ambazo zina divide watu, hiyo chachu kidogo ambao wakati mwingine inaharibu, tuombe ya kwamba isiwe katikati yetu Baba wetu, ili tukaweza kufanya mapenzi yako. Zaidi ya yote Baba wetu, tuombe ya kwamba ukatuwezesha pia kuhudumiana na kwa utukufu wa jina lako. Tumetaja kwamba mwezi ujao tungependa kufanya a mission. Tungependa kupeleka injili hii kwa watu Baba wetu. Tungependa pia kufanya kazi ya kuwahudumia watu. Tuombe ya kwamba wakati ule ufikapo Mungu wetu, tayarishe Baba wetu, tupe nguvu. And we pray, oh God, ya kwamba tutayarisha watu na ili tukienda na ule ujumbe wakaweza kupata wokovu na kwa utukufu wa jina lako. We give you honor and we give you praise, for indeed hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Maana hayo ndiyo maombi yetu kwa imani kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. For the church to grow, what do we do? Kudumu katika mambo ya msingi. Amen. For the church to grow, what do we do? Kudumu katika umoja. Praise the Lord. And for the church to grow, hudumiana. May the Lord bless us and help us to do this. God bless you abundantly.